Inatoaga maamuzi ya kuizoofisha Yanga. Yeye anahoji hivyo, au TFF na Yanga ikitokea siku moja kafanya makosa ya kikanuni wachukulie poa, ili mmoja asije akakasirika tena.
Au unajua no, unajua kuna kitu kimoja mimi nimemwelewa pointi yake.
Umemwelewa? Eh.
Pointi yake ya msingi ni kwamba hayo maagizo yaliyotolewa kuhusiana na Yanga na TFF kwenye matatizo yapi waliokuwa nayo, umeelewa? Labda ni kwa mimi nilichokielewa, kwa mimi nilichokielewa, sidhani kama ni tatizo kuhusiana na huu mchezo.
Kwani Yanga wana matatizo gani na TF? Mm. Mm.
Haya ni matatizo nje ya mchezo huu. Matatizo nje ya mchezo huu nikimaanisha kwamba Yanga wana kesi zao nyingi sana ambazo zimepelekwa TFF na nyingi ambazo kuna zipo ambazo baadhi mpaka leo wanasema hazijasikilizwa, si ndio? Wana mambo mengi ambayo wameshtaki au wamepeleka wameenda kulalamikia TFF na mengine wanasema hajasikilizwa. Of course walipitia nyakati za Bumbuli, sasa hivi wako na swala la Mwakalebela, lilipita swala la Morrison hapa katikati. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo Yanga bado anaendelea kulalamikia juu ya TFF kwamba wao wanaona hayakuendeshwa sawa au hayakufanyika sawa. Ndio vitu hivi ambavyo vinafanya Yanga ajione kwamba anafanyiwa kitu ambacho hakiko sawa au hapati haki anayostahiki mbele ya TFF, kwamba ni kama yuko under protest ya kuamini kwamba TFF haiko upande wake. Kwa hiyo ni wakati wa kukaa sasa na kumalizana kwamba tofauti yenu nyinyi ni ipi.
Yeah. Mm.
Yeye sasa Yanga aeleze, bwana, mimi tofauti yangu na TFF 1 2 3 4 5 6.
Mm.
TFF atolee maelezo ya kwamba bwana, hichi unachokilalamikia kiko katika misingi 1 2 3 4 5,
Yes.
Na tutapata taarifa pia ya tofauti ya Yanga na TFF.
tumalize ule utani
Eh.
Maanake inabidi tu tupate kwamba tofauti yao ni
kama watatoa.
Shida ni nini?
ipi.
Eh.
Unajua hivi vitu inawezekana ukazungumza, lakini pia watu watahitaji majibu kwamba Yanga na TFF tofauti ilikuwa ABCD.
Eh. ABC shida yao ni nini?
Tutahitaji majibu, ndio.
Tutakuja kujua pia. E bana, taarifa nyingine mbali na hiyo hapo ambayo jana ilitoka ni kutoka TFF, sawa eh? Hii ni taarifa ya kuhusiana na kufungiwa kwa Benjamin Asukile. Unaweza ukapita nayo hiyo taarifa.
Yeah. Yeah, kwa haraka haraka tuitazame hii taarifa na Benjamin Asukile, bila shaka jana,
Nahodha wa timu ya Tanzania Prisons wa jela jela na shutuma zake dhidi ya Yanga Afrika na masuala ya rushwa, si ndio?
unakumbuka milioni 40 zimeota mbawa ama
Milioni 40 zile. Sasa sijui Asukile bana imekuwaje, lakini jana shirikisho la mpira wa miguu Tanzania limetoa taarifa na likisema kwamba limemfungia michezo mitano na faini ya shilingi 500,000 mchezaji wa Tanzania Prisons ambaye ni nahodha wa timu hiyo Benjamin Asukile.
ndio?
Kamati ya mashindano ya TFF ilipitia ripoti mbalimbali za michezo ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation baada ya kumalizika raundi ya tano, ikiwemo mchezo nambari 94 kati ya Tanzania Prisons na Yanga Afrika. Kamati imejiridhisha kuwa Asukile ametenda makosa ya kutoa maneno ya kejeli, kashfa, udhalilishaji na shutuma dhidi ya timu pinzani, yani Yanga Afrika, wachezaji wa kigeni wa Yanga Afrika, mwamuzi wa mchezo na TFF. Kufuatia makosa hayo, TFF imemfungia kucheza michezo mitano ya mashindano rasmi ya TFF na faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 38 kifungu cha pili, 39 kifungu cha tano ibara ya tatu, si ndio, ya kanuni ya ligi kuu ambazo zinasomeka pamoja na kanuni.